Polisi mkoa wa Mbeya nawashikilia watu wawili ambao ni mtu anaitwa James John Mwamatepela miaka 29 na Wille Golden Mwandwani. Wote hawa ni wakazi wa Ngyeke wilayani Kyela. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na noti bandia zipatazo 42 za shilingi 10,000 kila moja. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji cha Ngyeke wilaya ya Kyela. Watuhumiwa wamekuwa wakitumia noti hizo kununulia bidhaa mbalimbali kwa wafanyabiashara, wakiwaaminisha kuwa hizo ni fedha halali na kwamba malipo wanayofanya pia ni halali. Kwa hiyo hao watuhumiwa baada ya kukamatwa wanaendelea kuhojiwa na kikosi ambacho ni kikosi cha makachero ili kujua wapi wanatengenezea na ili mnyororo wote pamoja na wale wote wahusika, washiriki wote wa kosa hili tuweze kuwakamata, na baada ya hapo tutawafikisha mahakamani. Sambamba na hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia sasa wahamiaji 16 raia wa nchini Ethiopia, wote ni wanaume wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 53 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Watuhumiwa walikamatwa Novemba 9 mwaka huu 2023 majira ya saa 2 za usiku, majira ya saa 2 za asubuhi huko kijiji cha Kasumulu wilaya ya Kyela, na walikamatwa na askari wa kikosi maalum ambacho kimeundwa katika mkoa huu wa Mbeya kwa ajili ya kuzuia uhalifu na kupambana na uhalifu katika mkoa wetu. Kwa hiyo kikosi hiki kikiwa katika doria kiliweza kufanikiwa kukamata hawa watuhumiwa waliokuwa wakisafirishwa kwa kutumia gari lenye namba za usajili namba T 392 DCP aina ya Toyota Ipsum ambayo mmiliki wake anaendelea kutafutwa kwa kupitia mamlaka mbalimbali zinazosajili haya magari. Dereva wa gari hilo anatafutwa kwa sababu baada ya tukio hili muda mfupi kabla hajafikiwa aliweza kutelekeza gari, lakini kwa bahati nzuri askari wanaendelea kumfuatilia, na yeye kwa sababu aliacha funguo ya gari pamoja na simu yake. Hivyo vyote tunavishikilia na tunaendelea kufanyia utafiti kupitia simu yake, na tayari tumekwisha anza kubaini watu ambao wanashiriki kwenye biashara hii ya kusafirisha binadamu.